Nasema kweli bila kumung'unya maneno. Na kwa taarifa yenu, sifi na Mungu hana mpango wa kuniondoa kwanza. Kwa mtege sumu kwenye vyumba, mnapoteza muda tu. Mtafute waganga, mnapoteza muda tu. Mimi nataka kila kiongozi, rais afanye mangapi? Sisi wote tulioko kwenye chama tunakula hela kwa kauli yake. Walioko serikalini wote wameteuliwa, wanakula hela, wana magari, wana majumba, wanaheshimika kwa kauli ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nini hatumsaidii kazi? Tunarundikana tu huko. Na wengine, sikilizeni, na wengine tabia kusubiri rais ana ziara ndio mnajitokeza. Tabia kusubiri rais ana ziara ndio mnajitokeza. Na mkifika pale, mama unaopiga mwingi.
Hello, ebana mambo vipi mwana universe, ebana mambo vipi Tanzania? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Leo niko na habari nyingine nyeti kabisa, ni kuhusiana na Paul Makonda pamoja na wananchi ambao wanawaongoza katika mkoa wa Arusha. Paul Makonda ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Hivi karibuni aliteuliwa baada ya kuondolewa kwenye uenezi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pale awali alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya Paul Makonda kupotea, wadudu sasa wamekuja na kimbembe, wanataka waonane na Makonda ambaye ni RC wa ule mkoa. Kitu ambacho kimekuja kutokea pale baada ya Makonda kupotea kwa muda mrefu, wananchi wote wa Arusha, sio Arusha tu, na Watanzania kiujumla, walikuwa wanataka sana kujua Paul Makonda yuko wapi. Lakini naomba nikupitishe hii kwanza. Paul Makonda wakati yupo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, alikuwa anaongoza Dar es Salaam, lakini kuna baadhi ya viongozi wenzie walikuwa hawajapendezwa na uongozi wake. Wengi wao walikuwa wanampiga majungu, wengine walikuwa wanatamani sana kumuua. Hayo yote aliyasema yeye. Alisemaje? Baada ya kuongoza Dar es Salaam, Paul Makonda, wale viongozi ambao walikuwa wanafanya nao kazi, wao walianza kumtengenezea raketi la kutaka kumuua. Walitumia njia nyingi sana, kama alivyodai kwamba kuna watu walifanya njia na kila njia ili waweze kumuua. Wengi wao walikuwa wanatumia hadi drone. Kwa hiyo walikuwa hawajapendezwa sana na uongozi wake. Haikuishia hapo. Paul Makonda baada ya hapo alikuja kuteuliwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mwenezi na itikadi wa Chama cha Mapinduzi. Katika uongozi wake alitembelea mikoa mingi sana. Alizungumza na wananchi wanyonge, alisikiliza kero zao. Lakini alikuja kuondolewa. Kutokana na kusikiliza wananchi, pale pale Makonda alikuja kujizulia CV kubwa sana na kuonekana amependwa na Watanzania wengi bila kujali makosa ambayo aliyatenda Makonda. Lakini kutokana na post ambazo zimekuwa tukizipost kuhusiana na Paul Makonda, kupotea kwa Makonda, baadhi ya watu wanasema acha apotee. Kuna mangapi mabaya alitenda? Hao ni wachache, lakini wengi wanamuombea Makonda, wanadai tunamuomba Makonda aje. Na wengi wamesema Makonda asipoonekana serikali mtatuambia vizuri. Ni comment ambazo zime headline sana katika post ambayo tumepost kipindi cha nyuma kuhusiana na kupotea kwa Paul Makonda. Baada ya Paul Makonda kuwa katibu mwenezi na itikadi wa Chama cha Mapinduzi, alijizulia umaarufu sana na kupendwa na Watanzania wengi. Ndio maana leo hii Watanzania wengi wanataka kujua Makonda alipo. Lakini katika kupendwa na watu, mara chache sana viongozi wenzako kukupenda, kwa sababu wananchi wakikupenda sana, kuna baadhi ya viongozi ambao wanaitamani hiyo sifa, wanaitamani hiyo nafasi, wapendwe wao. Kwa hiyo lazima wakutengenezee kikwazo. Kwa vikwazo vingi sana vimewekwa kwa Paul Makonda katika uongozi wake, kutoka ukuu wa mkoa wa Dar es Salaam hadi kuja kuwa katibu mwenezi na itikadi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia baada ya kuja kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kutokana na watu kutokumpenda na kutaka kumuua, sasa inaonesha kwamba Makonda aliko sasa hivi hali yake sio salama.
Wengi walizungumza kwamba Paul Makonda alipewa sumu na mpaka sasa yuko katika hospitali South Africa, anaendelea na matibabu na hali yake sio nzuri. Kwa hiyo taarifa zilizopo ni kwamba Makonda anaendelea na matibabu. Lakini katika sauti uliyoisikia Makonda amezungumza, ile sauti sio sasa hivi, ni sauti ambayo imepita kidogo. Alizungumza baada ya kuona watu wanamfuatilia sana kuhusiana na uongozi wake. Na cha ajabu anawazungumzia ni viongozi wenzake. Ni viongozi wakubwa ambao Makonda wanamfuatilia, wanazungumza mambo mengi sana mabaya kuhusu yeye, wanataka kumuua. Lakini yeye alisema kwamba mimi hata mkisema mweke sumu, mkisema mshinde kwa waganga, mfanyeje, hamwezi kuniua. Mimi ninalindwa na Mwenyezi Mungu. Na alidai kwamba hana nguvu nyingine ya ziada ambayo inamlinda RC Makonda. Lakini kutokana na yale sasa ambayo aliyazungumza, watu bado wanazidi kumtafuta. Lakini nini tamko la Samia Suluhu Hassan kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na tukio linaloendelea kwa Paul Makonda? Bado hatujapata taarifa zozote ambazo ametamka rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na mpaka sasa tunasubiria tamko kwamba ni yeye atazungumza nini kuhusiana na kutokuonekana kwa Makonda. Lakini zile ni tetesi za kwamba Makonda yuko South Africa anaendelea na matibabu, lakini mtu pekee ambaye angewaweka wazi wa Tanzania ni mwajiri wake au watu ambao wanafanya kazi na Paul Makonda ofisi moja. Kwa akili ya haraka haraka, mimi kama mtumishi, mimi nikipotea, taarifa zangu lazima zitakuwepo ofisini, aidha kwa mwajiri wangu au kwa mkuu wangu wa kituo. Lakini kwa kuwa yeye alikuwa ndo mkuu wa mkoa, lakini taarifa tukizifuatia lazima tuzipate kwa PS ambaye ni General Secretary. Pia tuna mwajiri wake, na mwajiri wake pia anaweza akatoa taarifa ambazo ziko sahihi kabisa kwamba Paul Makonda yuko sehemu fulani, kwa sababu hata kama ataenda likizo kama walivyozungumza kwamba Paul Makonda yuko likizo, ndiyo yuko likizo, chochote kitakachoendelea kule aliko lazima atoe taarifa kwa mwajiri. Hiyo iko wazi kabisa, kila mtu anajua kwamba mimi kama nimeomba ruhusa, nimeomba likizo kwa mwajiri wangu, nikaenda likizo, ikitokea kuna changamoto nyingine imejitokeza kule nikiwa nyumbani, lazima mtu wa kwanza kumpa taarifa ni mwajiri wangu. Sasa leo watu wanauliza, wanahoji kuhusiana na Makonda, mwajiri naye anashindwa kutoa taarifa ambazo ziko rasmi. Mpaka Watanzania wenyewe wamefikia hatua sasa ya kutengeneza majibu ambao wao wanaona ni sahihi kwao. Na Watanzania wanawajua vizuri, wakianza kutengeneza majibu yao yanaweza yakaaminika kuliko hata majibu ya ukweli. Wanatengeneza majibu ambao wao wanahisi haya yanaweza yakawafanya wakatoa tamko. Na ndio maana wengi wanasema Paul Makonda hali yake sio nzuri, hayuko salama kabisa. Na wameeleza kwamba kama Makonda wameshamuua ni bora watuambie mapema. Kuna maneno ya Watanzania pale yalizungumzwa. Kwa hiyo kuna muda mwingine serikali turudi kwa wananchi, jambo linapokuwa limetokea, kwa sababu Makonda sio jambo la kawaida kuacha mkoa siku zote hizo bila kuwekwa mwakilishi. Na kama wanamweka mwakilishi lazima kuwe na sababu, reason kwamba tunaweka mwakilishi kaimu wa mkuu wa mkoa wa Arusha, sababu ni hii hapa, Makonda imekuta 1 2 3. Sasa kama watoi sababu ya Makonda yuko wapi, wanawezaje kuweka kaimu mkuu wa mkoa wa Arusha? Hiyo ni ngumu. Kwa hiyo Watanzania muda mwingine wanahitaji kuambiwa ukweli. Unajua sisi tunaishi kwa democracy, tuna uhuru sana kwenye hii nchi. Kwa Watanzania muda mwingine wamekuwa wakifichwa mambo wananyamaza, lakini dukuduku linakuwepo. Kuna siku kitakuja kubuma hapa. Kwa hiyo tuweni serious na maisha. Makonda watu wanampenda sana na wanataka kujua Makonda yuko wapi. Sasa kama watu wanataka kujua Makonda yuko wapi, alafu taarifa zitolewi, mpaka wao wanajitengenezea majibu, unadhani ni kipi ambacho Kinajengeka pale. Na tunakoelekea sasa hivi tunaelekea uchaguzi 2025. Tusije tukaharibu CV ya nchi, tusije tukamharibia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wale wote mnaomwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, toweni taarifa sahihi. Asante.